A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuko katika kikao cha kumkumbuka al-Imam Jafar ibn Muhammad as-Sadiq. Leo insha Allah tutaweza kuangalia kwamba al-Imam Jafar as-Sadiq katika nyanja ya elimu ameweza kutoa wanafunzi mbalimbali, sio wanafunzi pekee wa kimadhhabi ya Kishia, yani ya Ahlul Bait, bali hata katika madhhab zingine wanafunzi wengi wameweza kupitia kwake na kustafidi naye, na wameweza kufika daraja ya juu ya ufahamu na uelewaji wa istimbat, yani utoaji wa sheria. Tutaweza kusoma riwaya fupi ambayo kwamba inaeleza vipi al-Imam Jafar Sadiq kila mmoja alimtayarisha na kumwandaa na wakasoma kwa Imam mpaka wakafika katika marhala ambayo kwamba yani ni marhala nzuri, yani ni kiwango kizuri cha elimu. Yaqul Hisham ibn Salim, yani anasema Hisham ibn Salim miongoni mwa watu wa karibu na wanafunzi wa Imam, kunna inda Abi Abdillah, yani tulikuwa kwa Imam Jafar as-Sadiq, jamaa min ashabihi, yani watu katika watu wake. Fawarada rajulun min ahli Sham, akakuja mtu kutoka kwa watu wa Sham. Huyu bwana alikuwa anatoka Sham. Kisha fastadhana biljulus, akaomba idhini awe ni mwenye kuketi. Faadhina la, akawa ni mwenye kumpatia idhini. Thumma qala la, kisha Imam akamwambia, ma hajatuka ayuha rajul, nini haja yako ewe mgeni? Akasema, qal balaghani annaka alimun, imenifikia kwamba wewe ni mwanachuoni. Bikulli ma tusal anhu, kwa kila kitu ambacho kwamba utaulizwa. Fasitu ilaika liunadhirak, basi nikaamua nije kwako ili nifanye na wewe mjadala. Faqala Abu Abdillah alayhi salam, Imam akamwambia yule mgeni ambaye kwamba anatoka Sham, fi madha, yani unataka kufanya mjadala katika nini? Akasema kwamba fil Quran, katika Quran. Sasa mjadala huo kwanza, huyu bwana alikuwa anataka mjadala katika Quran. Faqala Abu Abdillah, Imam akasema, ya Hamran ibn A'yun dunaka ar-rajul, yani ewe Hamran, huyu bwana yuko mbele yako, fanya naye mjadala katika Quran. Na huyu Hamran alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa al-Imam Jafar Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Kisha akasema kwamba faqala Abu Abdillah ya Hamran ibn A'yun dunaka ar-rajul. Faqala ar-rajulu, huyu bwana akasema, innama uriduka anta, hakika mimi nakutaka wewe Imam, la Hamran, mimi sitaki Hamran. Faqala Abu Abdillah alayhi salam, Imam Jafar Sadiq akasema, in ghalabta Hamran, ikiwa utamshinda Hamran katika mjadala wa Quran, fakad ghalabtani, basi utakuwa umenishinda mimi. Faaqbala ash-Shami yas'al Hamran hatta dhajir wa mal, ikawa Hamran anamuuliza maswali, afwan, ikawa huyu Shami anamuuliza maswali Hamran hadi akawa ni mwenye kuchoka.
Wa Hamran yujibu, na huku Hamran anakuwa ni mwenye kumjibu. Faqala Abu Abdillah alayhi salam, kaifa raaita ya Shami, vipi mmemuona Hamran? Qala raaitu hadhiqan, yani nimemuona kwamba amebobea sana. Ma saaltu an shay'in illa ajabani, sikumuuliza chochote katika kitu isipokuwa alikuwa ni mwenye kunijibu. Kisha Shami huyo huyo bwana akawa ni mwenye kumwambia Imam, nataka kufanya mjadala nawe katika lugha ya Kiarabu. Akamwambia katika lugha ya Kiarabu, akamwambia Aban ibn Taghallub alikuwa yuko karibu naye, akamwambia nenda ufanye naye mjadala katika lugha ya Kiarabu. Fanadharau hata ghalaba, yani akawa ni mwenye kufanya naye mjadala hadi akawa ni mwenye kumshinda. Kisha akamwambia Imam alayhi salam, nataka nifanye mjadala nawe katika fiqhi. Kisha Imam akamwambia Zurara, fanya naye mjadala katika fiqhi. Akafanya naye mjadala na hadi akawa ni mwenye kumshinda. Kuna elimu inaitwa ilmu al-kalam, yani elimu ambayo kwamba inahusiana na masuala ya kiakida. Pia huyu bwana akataka kufanya mjadala na Imam, akamwambia mwingine pia awe ni mwenye kufanya naye mjadala, na huyo Ashami akawa ni mwenye kushindwa katika mjadala. Hii inaonyesha kuwa al-Imam Jaafar Sadiq alikuwa ametayarisha wanafunzi ambao kwamba ni wazuri na wamebobea katika elimu kiasi ambacho kwamba hata watakapoulizwa swali aina yote ya kisheria, ya lugha, ya masala aina gani ya kidini, basi watakuwa ni wenye kujibu. Na mfano tunaona kama Abu Hanifa na wengineo. Kwa hivyo Imam Jaafar Sadiq ni nyumba ya elimu. Imam Jaafar Sadiq ni chombo ambacho kwamba tunaweza kitumia itufikishe mbali katika kipao chetu cha elimu, na samahanini kutumia hiyo chombo, lakini ni katika njia tu ya mfano. Tuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.